Tunaomba wadau kusaidia katika jitihada za kupunguza udumavu, ikiwemo kujenga vituo vya kulelea watoto mchana katika maeneo yaliyo karibu na shughuli kubwa za kiuchumi zinazofanywa na kundi kubwa la wanawake, ili kusaidia kuwapa nafasi ya kulisha watoto angalau muda mchache wanaopata, lakini pia watoto kupata nafasi ya kucheza, kufanya matendo changamshi yanayowasaidia kuongeza kasi ya ukuaji wao kimwili na kiakili. Lakini pia tumependekeza, tungependa tuanze na maeneo manne ambayo ni wilaya ya Chunya, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbarali na Mbeya District katika halmashauri hizo nne, tukiamini itaongeza kutoa uelimishaji ya kubadilisha utamaduni wetu wa kuwapa watoto lishe mwafaka kwa wakati, hususan ambapo wazazi wao hasa kundi la wanawake wanapokuwa bize na shughuli za kiuchumi.
Serikali imeweza kutengeneza mwongozo wa lishe nchini ambao unashirikisha wadau mbalimbali, na kutokana na hilo tuko hapa leo kutekeleza maono yake hayo, lakini vile vile kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na afya bora. UNICEF wako hapa, lakini pia Umoja wa Mataifa kwa ujumla wake. Kwa mkoa wa Mbeya na umahususi wake, ni washukuru sana akina mama wa mkoa wa Mbeya. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu ina jukumu la kuratibu shughuli mbalimbali za serikali, lakini kwa umahususi wake kushughulika na swala la lishe nchini. So, niwaombe wadau wote, wadau wa maendeleo, lakini vile vile wananchi, na leo hapa kwa umahususi kabisa niwaombe vile vile wanaume wote kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na lishe iliyo bora. Tukishirikiana pamoja, tukaungana mkono na kina mama, tutakuwa na watoto bora, lakini vile vile tutakuwa na taifa lenye lishe bora, na hivyo kuwa na watu bora kabisa wanaweza kuleta maendeleo nchini kwetu.
I have come today to witness the great work that you're doing here, and we have come with a very special guest. As I just mentioned, Ms. Khan is the global coordinator of the Scaling Up Nutrition Movement, which is a broad partnership made up of governments, of UN agencies, of development partners and donors, civil society, academia, and business partners. And they have all partnered up at the global level, as well as here in Tanzania, to work on nutrition together. It has been great for us to see the government of Tanzania Multi-Sector Nutrition Action Plan in action here in this community. Very important to see that this is not only a national plan, but that this plan has aspects all the way down to the district and the village level. And more importantly, to see that there is such active participation in making sure that the nutrition interventions that are so important for children and women are being carried out. We also wanted to see firsthand what is happening and how families are making sure that children are getting a nutritious food and have a nutritious diet, so that we can make sure that they develop their bodies properly, but also very importantly, their brains and their minds. As we all know, this is particularly important during the first 1,000 days of a child's life, starting with the child in the mother's womb, because that's the time when the brain develops.
I was very excited by seeing today was the strong collaboration between health, between nutrition, between industry in terms of production of healthy foods for young children. But most of all, I was inspired by the commitment of mothers to bring their children to be weighed, to be measured, to monitor their growth, and also the commitment towards a healthy diet and healthy foods at an affordable price, so all children in Tanzania can reach their full potential. This district, compared to many parts of the world I've visited, you have everything you need to eat healthy, for your children to grow to the full potential. And when I listen to students, they know what they need to do and they know what they need to eat. So for me, it is very important to listen and learn to To work alongside partners, government at all levels, to see what we can do to change the statistics on stunting and to improve the lives of children through whatever measures we need to take, whether it's early childhood care, better investment in supporting women for their own health, or whether it's investments in water and sanitation. So here we know that the government is committed to an agenda for action. The president has set it as her priority, and we as partners are here to support the national and district agendas. Your most precious resources, which is your time, for being here, for sharing your experience with us, and to make sure that we can work together, hand in hand, so children, women, and citizens of Tanzania are strong leaders in Africa and globally.